Leo niko official duty. Official duty. Anko. Uniangalia aje? Uko official. Wewe hata tunaangalia official hapana. Hii kiatu ni kubwa hii. Inafaa utafutie number plate. Wewe akitembea tao haraka haraka akiovertake, unaweza simamishwa na traffic polisi. Wakuulize iko wapi license? Mtu anafaa kuutilize what we call calligraph matriculate. Ako. Are we together? Unasema we are together na uko huko. Hadi watu walikuwa wanapitwa na ile kizungu ilikuwa inatiririka wakati wa festival. Mlikuwa nyinyi? Nani alikuwa anapitwa na kizungu? Tusidanganyane. Mimi nilikuja kuchekeshwa, lakini kukaa chini nikajipata najichekelea. Wakati watu wamenyamaza ndio nacheka. Ndio kizungu ilikuwa inatupwa hivi, inakuja kwa hii masikio inapiga round mbili inarudi kama kichaina. Lakini ilikuwa noma hiyo love, si ndio? Ilinipatia kazi. Ndio maana unaona niko hivi. Angoli niita akaniambia nitoe vote of thanks. Nikamwambia thanks siwezi potea, lakini vote angoje 2017. Ndio maana sasa uache utoto unipe ngoma ya kutoa thanks. Attention, kama mmeketi tu. Fellow Kenyans, DJE, Baino Band, waiters. Wema waiter asheni kuniangalia. Waiters ni wenye wanangoja hii speech. Extinguished guests and those fire extinguishers. Welcome to Kenya. Ilikuwa imeandikwa wakati walikuwa wanakuja. Kenya is a sovereign. Sasa John Tesi angeandika tu safara tumalizane na hii story. Nani ajui Kenya ni sovereign republic? Thank you Shasir for being radical. Acha nisaidie huyo uncle. Hapo tumesema Uncle Churchill alikuwa rada. Sasa as a matter of fact, hapana, hapo tusizaranye. Mata ni wa Maniu. Mata ni wa fact ama ni wa Maniu? Jonte hizi vitu zake hata siziamini sasa. Na zote zinafanana. Pashana nazo. Tuongelee hawa watu tu. Mliona hawa wanaume walitoka huko Afrika, usicheze na wao. Kutoka Afrika kukuja hadi Kenya kuchekesha watu. Hiyo si kitu rahisi. Mliwaona? Sasa ubaya yangu nimewasahau kila mtu, nakumbuka tu ni mmoja. Juu naye jina yake siwezi sahau. Chapo. Chapo Daule wa kutoka sijui wapi. Huyo ndiye peke yake tu nakumbuka. Hao wengine majina zingine zilikuwa. Sisi wa Afrika shida ni tunakopa majina kwa wazungu, unajiita na ujiulizi ni. Unapata hata mtu anaitwa jina ya mahali ya wazungu. Na, unapata mtu anaitwa Washington. Nani anaitwa Washington hapa? Washington si ni mahali. Wewe ushaisikia mzungu anaitwa Kayole? Ni watu. Ati my name is Calvin Kayole. Ama Dadora Donald Trump.
Mbona hampendi vitu za huku Afrika? Mimi napenda Afrika. Ndio maana hata watu wenye walikuwa walinikumbusha venye napenda Afrika. Hadi nikaenda nikaanza kuitafuta, nikaipata. Mimi sikaagi bure. Natafuta kitu ya kufanya hata kama ni kuumwa na kichwa. Nilienda nikatafuta Afrika nielewe. Juu nataka kuishi huku hivi. Ndio hii nikaipata hapa. Nilikuwa naiangalia angalia hivi na shangaa na vitu zingine hapa. Tuiji twingine hapa Afrika hata sijui ni akina nani wanaishigi huko. Kakai kama Rwanda. Nikatoka natoshana na Karioko. Hako hata ukijenga nyumba kubwa, unaweza pata sitting peke yake ndio iko Rwanda. Bedroom iko Burundi. Bafu iko Lake Victoria. Rwanda unajua hata wakianza kama ni kukauntiwa kama venye tuna kaunti yako huku Kenya, wanaweza ambiwa watoke nje wote waingie mmoja mmoja. Lakini afadhali yao. Kuna wengine hapa hata sijui shida yao ni nini. Hata walikosa jina, wakatumia jina ya Afrika, wanajiita South Africa. Wako huku chini. Unajua hata watu hawafikiri siku moja dunia itikisike vizuri tu, wataanguka chini. Hata ikianguka hata afadhali sisi Kenya na tuona tuko huku juu hivi. Ikianguka sisi at least tunaweza jishikilia hapa Malawi kama tumekanyaga Madagascar. Shida ni tuanze kuangukiwa na mawe za Egypt. Wow, la la la, hapana, hata hiyo si shida. Shida ni kuanguka hapa kwa Zimbabwe kwa Mugabe. Wow, la la la. Hebu imagine tumeanguka Zimbabwe, pa hati Mugabe anaamuka anatupata wa Kenya hapo. President Mugabe, President Uhuru. Hapo wenyewe Uncle Unye atabidi ajipage. Juu Mugabe hawezi kubali. Si hata nyinyi mnajua. Hapo labda akatafute kazi ya kutangaza huko kama kina Larry Madowo. Mnangoja hivi na mnawatch news za Zimbabwe, mnaona Uncle Uhuru mwenye mna respect anakuja. Anasoma news. Fellow Kenyans, madugu zanguni. Sorry, nilisema fellow Kenyan. Fellow Kenyambians, unajua tutakuwa remix. Nigeria, kaona Ghana, Mali. Hapo nikakumbuka kama kuna machokoshi waliangukia iji, ni machokoshi wa Nigeria. Ati uogo. Wao wakitaka mali wanageukanga tu hiyo country kwa hapo, wanavuka wanachukua. Kama hiyo mali inawadhuru, wanaweza shtaki mwenye hiyo mali hapa chini kwa koti. Naona koti inaitwa Divorce. Asanteni sana.
Mtu anaweza sema kitu yoyote. Mpaka kuna wanaume usongesha saa nyuma mchana mchana. Dema anakaa hivi anashindwa ni saa 10 na kuna giza.